Mtazamaji wetu wa NYTV, tuko nyumbani kwa mchungaji au marehemu mchungaji Christopher Mlaponi, na leo tuko na mke wake ambaye ni mke wa marehemu, na kusudi la kuja hapa ni ili kusudi tuweze kuzungumza naye ili tukujuze wewe mtazamaji wetu kufahamu yale aliyokuwa akiyapitia kipindi chote ambacho ameweza kumuuguza mume wake mpaka anafariki. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Habari za leo mtangazaji?
Nzuri, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Watoto wa jambo?
Watoto wanaendelea vizuri, Mungu anawasaidia.
Yule wa mwisho anaendeleaje?
Yule wa mwisho anaendelea vizuri pia, Mungu anamsaidia pia.
Amechangamka?
Kachangamka kabisa.
Hajakuuliza maswali mengi, maana watoto huwa wanadadisi.
Mwanzoni aliniuliza maswali mengi kwa sababu babake wakati anaendelea na kuumwa alikuwa nakiri kwamba yeye hatakufa ataishi. Sasa siku ile ya msiba akawa anauliza mama, sasa mbona baba alisema hafi?
Hafi.
Mbona kafa? Basi ikabidi nimtie moyo tu kwamba Mungu huwa anajibu sawa sawa na mapenzi yake. Mara nyingine sisi wanadamu huwa tunatamani kile tunachokiomba ndicho Mungu atupe. Kwa hiyo nikawa namsisitiza hivyo, nikawa namuongelesha hivyo, ni kama haelewi. Siku nyingine akaniambia, yaani bora baba angeniacha mimi angalau hata na miaka 12 hivi. Nikamwambia kwa nini angalau mkubwa mkubwa na miaka 12. Kwa hiyo maswali yapo mtangazaji.
Na Hope kipenzi chake, maana Hope kipenzi cha baba, yeye hajakusumbua, na ukizingatia kwamba mlimficha na huwezi kujua, yamkini pengine angependa apate neno la mwisho kutoka kwa babake kipenzi. Hajakusumbua?
Kwa kweli Hope alisumbua. Maana alikuwa na maswali mengi na kama unavyojua jinsi alivyo kipenzi cha baba. Yaani hakuelewa mwanzoni, hakuelewa kabisa, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Alipofika wakamuombea, japo haikuwa rahisi, walimuombea, wakamtia moyo, wakaongea naye. Japo saa nyingine tu akikaa anaendelea kujiuliza maswali. Baba hata hajasema neno la mwisho. Yaani alitamani angalau babake angemwambia kitu kwa sababu alivyokuwa anampenda.
Yeah.
Yaani alitamani angekuwepo labda angesema mimi sijui hivi na hivi na hivi. Lakini namshukuru Mungu kadri siku zinavyosonga anaendelea kuelewa. Japo haingii akilini. Lakini tunaendelea kutiana moyo na muona anachangamka sasa hivi.
Amechangamka.
Anachangamka.
Da, pole sana.
Asante sana.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Singida.
Singida ni kubwa.
Singida wilaya ya Manyoni, kuna kijiji kinaitwa Mhalala.
Okay. Na wewe ni wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Mko wangapi?
Kwenye familia yetu tumezaliwa watoto watano. Watoto watano, wasichana ni wanne, mvulana ni mmoja ambaye unamfahamu Obedi.
Okay. Na hao wengine wameolewa?
Hao wengine wameolewa.
Okay. Wazazi wapo?
Wazazi wangu wote wapo. Namshukuru Mungu.
Okay. Na hapa Dar es Salaam ulikuja lini?
Hapa Dar es Salaam nilikuja muda mrefu, nimekuja 1988.
1988.
88.
Okay. Ulikuja kwa ndugu zako au ulikuja kufanya kazi huko?
Nilikuja kwa kufanya kazi lakini ni kama kwa ndugu ambaye anafahamika Mzee Nzelwa. Alikuwa anasali pale Kinondoni. Kwa hiyo ndo nilikofikia hiyo mwaka 1988.
Okay. Na kuokoka uliokoka lini?
Niliokoka mwaka huo wa 88.
88. Okay. Nimekuona kipindi kirefu ukiwa katika kwaya ya Revival, Kinondoni Revival Choir. Ulijiunga lini?
Mimi ni kati ya wale waanzilishi wa hiyo kwaya ya Kinondoni Revival Choir, kwa sababu kwaya ya Kinondoni Revival Choir ilianzishwa 1992. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni kati ya wale ambao walianzisha hii kwaya.
Na unaweza ukakumbuka wale ambao mlianza nao au waanzilishi?
Nitawakumbuka baadhi ambao ni Atubone ambaye sasa hivi hayuko Kinondoni lakini yupo, huwa tunawasiliana naye. Akina Esther, wakati wa akiwa binti anaitwa Esther Ngoga ambaye mpaka sasa hivi bado anaendelea na kwaya. Rebecca Nzelwa, wapo kina Faraja, kina Frida Ndomondo ndio tulianza nao wao, kina Rehema Pasco, kina Debora Mwarubalile, watoto wa mzee Mwarubalile na wengine wengi kwa kweli ambao
Okay. Nani ya kuwepo Julie Masawe?
Juli Masawe yeye hakuwa mwanzilishi, lakini yeye alikuja baadaye. Na Agnes Maturu au Agnes Faraja, na yeye pia alikuwa kati ya wale waanzilishi.
Okay. Na wale akina Ikunda waliwakuta katikati, alikuwepo Ikunda sijui na nani mwingine?
Alikuwepo Ikunda Mrema, Ikunda tulianza naye.
Mlianza naye.
Ikunda tulianza naye.
Okay. Wakati uko katika kwaya ya Revival, mume wako alikuwa ameshaokoka?
Wakati ndo kwaya inaanzishwa mwaka huo mume wangu ndo aliokoka mwaka 1992. Na baada tu ya kuokoka akakaa kidogo, kwaya Revival kwaya ikaanzishwa.
Okay. Na mahusiano yenu yalianza mwaka gani?
Mahusiano yetu kwa kweli tulikuwa wote wanakwaya kwa sababu wote tulikuwa waanzilishi kwenye ile kusanyiko la Kinondoni Revival. Kwa hiyo tulikuwa kaka na dada kwenye ile kusanyiko, lakini baada ya miaka kama minne, maana tulichumbiana mwaka 1996.
96. Okay. Na uchumba wenu ulidumu kwa muda gani?
Ulidumu kama mwaka mmoja, 96 mwanzoni mpaka tukaja kufunga harusi tarehe 13 mwezi wa 9 97.
97.
97. Kwa hiyo ni kama mwaka hivi ulienda.
Okay. Alofungisha ndoa yenu alikuwa mchungaji gani?
Aliyetufungisha harusi alikuwa ni Askofu Swai.
Okay, ndiye alifungisha ndoa yenu.
Alifunga ndoa yetu.
Ni tofauti gani unayoiona sasa hivi na ndoa ambazo zinafungwa sasa hivi na kipindi chenu?
Kwa kweli kipindi chetu ndoa zilikuwa zinachangamkiwa sana, kwa sababu nafikiri zilikuwa ni ndoa adimu. Yaani hazikuwa kama za sasa hivi, yani ndoa zimekuwa nyingi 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 nyingi. Wakati ule ulikuwa ukisikia kuna harusi, yani kila mtu anatamani kuwepo. Na zamani harusi zilikuwa zinafungwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo watu walikuwa na shauku yani ya kuwepo kwenye harusi, sio kama siku hizi. Siku hizi makanisa mengi yanafunga ndoa siku ya Jumapili ili angalau kuwapata watu, kwa sababu kimekuwa kama ni kitu kilichozoeleka, lakini sio kama zamani.
Kuwapata watu
Zamani ilikuwa walokole wakiwa na harusi, yani kuna mshikamano wa hali ya juu, watu wanatamani kila mtu awepo ashuhudie hiyo harusi inafananaje. Tofauti na sasa hivi.
na sasa hivi
Sasa hivi kwa kweli watu kwanza wako bize.
ni kweli
Wako bize, kwa hiyo hata kupatikana labda wewe au ni mtu wa watu kweli kweli. Lakini kama tu ukiwa hivi hivi utashangaa, mnajikuta wewe na ndugu zako ndio mko kwenye harusi.
utashangaa.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya harusi za zamani na harusi za sasa.
Na upande wa sherehe, ukiangalia sherehe sasa hivi na kipindi kile cha nyuma ziko sawa kweli?
Kwa kweli sherehe za sasa hivi ni tofauti, kuna tofauti kubwa sana kwa sababu sherehe za sasa hivi kwanza wanaoingia lazima uwe umechanga. Zamani ilikuwa yani tunasomba somba. Kwa hata bajeti ya zamani na sasa hivi tofauti sana sana sana.
Tofauti.
Zamani sasa sijajua ndo tuko kwenye siku za mwisho kwamba upendo wa wengi utapoa, kwa sababu sasa hivi kama huna kadi kweli uingii kabisa. Lakini zamani huenda labda kwa vile tulikuwa hatuendi ukumbini ndio maana tulikuwa tunasomba somba tu, watu wanakuwa wengi, yani kila mtu atakula akija. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi hujachanga huingii kabisa kwenye ukumbi.
Okay. Sasa wakati hujachumbiwa au hujaolewa, kwenye maisha yako ulishawahi kuwaza kwamba utakuja kuwa mke wa mchungaji? Maana kipindi kile nakumbuka kwamba mtu akisema amechumbiwa na mchungaji walikuwa hapendi kabisa. Kwako ulishawahi kuwaza au kuomba maombi hayo?
Kwa kweli sikuwahi kuwaza hata siku moja. Yaani sikuwahi kuwaza. Maana nilikuwa tu najua mimi niko pale namtumikia Mungu, na nilikuwa binti mwaminifu kweli kweli. Nakumbuka nilikuwa nafuta mabenchi kanisani. Tulikuwa na dada mmoja alikuwa anaitwa Naini, mwanzilishi wa kwaya, dada Juli Mbuya. Tulikuwa tunakaa wote.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naamka saa 11 nafuta mabenchi, yani kanisa zima saa 11 ile nafuta mabenchi yote ya kanisani asubuhi ile kabla watu hawajaingia kanisani. Kwa hiyo nilifurahia tu utumishi, lakini sijawahi kuwaza eti siku moja nitakuwa mama mchungaji. Hapana, yani sijawahi kuwaza kabisa kabisa kabisa.
Okay, baada ya kufunga ndoa maisha yenu yalianzia wapi?
Baada ya kufunga ndoa ile mwaka 1997 tarehe 13 mwezi wa 9 ule, tulianza kuishi Mwananyamala kwa Kopa tukiwa na chumba kimoja. Kama watazamaji wengi watakumbuka, mchungaji amekuwa akishuhudia kwamba baada tu ya kuolewa tulipata nyumba hiyo, nyumba nzuri, lakini choo chake Yaani choo chake kilikuwa akija mgeni hutamani aseme nataka kwenda washroom. Kwa hiyo tulikaa nyumba hiyo, ndani kulikuwa kuzuri, lakini huko chooni ilikuwa ni hatari kabisa. Kwa hiyo tulianza kukaa kwenye chumba kimoja.
Mkakaa kwenye chumba kimoja kwa muda gani?
Tulikaa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Na hapo mlikuwa mjapata watoto?
Na tulikuwa bado hatujapata watoto.
Okay.
Tulikaa mwaka mmoja. Baada ya hapo tukasogea Mwananyamala kule kule, tukapata chumba kingine, chumba na sebule. Hapo ndo mtoto wetu wa kwanza kabla ya Hope. Hope sio mtoto wetu wa kwanza. Mtoto wetu wa kwanza ndo nilijifungua, lakini ikawa bahati mbaya.
Okay. Yeah, sawa sawa. Okay, pole sana.
Kwa hiyo baada ya kutoka chumba kimoja tukaenda tukapata chumba na sebule.
Mkapata chumba na sebule
Chumba na sebule. Kwa hiyo tukakaa hapo mwaka mmoja.
kwenye hiyo nyumba hiyo.
Hiyo nyumba na yenyewe tukakaa chumba na mwaka mmoja.
Mkahama.
Tukahama. Baada ya kuhama tukatafuta sehemu nyingine tukapata vyumba vitatu. Angalau tukaona sasa na sisi hata kama tukipata mgeni
Mna mahali pa kumweka.
tuna mahala pa kuweka. Maana pale Mwananyamala nakumbuka siku moja wakati tunakaa chumba la sebule, mamangu mzazi akaja kututembelea. Alafu zamani sikulikuwa hamna simu za mkononi. Yaani amekuja ghafla, alafu amekuja na mama rafiki yake. Amekuja Dar es Salaam kumuona mwanae. Yaani tulichanganyikiwa. Fikiria mna chumba na sebule, alafu mmepata mgeni.
Mgeni.
Nakumbuka mchungaji mume wangu siku akasema basi mimi nawaacha ndani naenda kulala kanisani.
Kwa hiyo akawaacha.
Mimi nikamwambia hapana, usiondoke. Katika hali tu ya kuchanganyikiwa. Katika ile hali ya kuchanganyikiwa, akaona sasa hivi mgeni amekuja, alafu tunampeleka wapi? Mimi nikamwambia hapana, subiri. Kulikuwa na dada mmoja alikuwa anaitwa Joyce. Tulikuwa tunasali naye Kinondoni, tulikuwa jirani yake. Nikamwambia basi we subiri tu, mimi nitaenda kuomba kwa jirani pale, mama aende kulala. Basi
Sasa unapoenda kuomba kwa jirani hujajua mama anakaa muda gani. Unafanyaje sasa?
kwa kweli na alikaa kweli kweli. Yaani sio kwamba kukaa siku mbili, alikaa. Akaendelea kulala tu kwa jirani.
Kwa maana kwamba huyo dada alikuwa single.
Yeye alikuwa single.
Okay.
Ndicho tunamshukuru Mungu kwa ajili, kwa sababu alikuwa peke yake. Basi akaendelea tu, asubuhi anarudi, mchana asubuhi mchana anashinda huku, jioni tunampeleka kwenda kulala kwa huyo jirani yetu.
Okay. Okay, maisha ya mchungaji Christopher, wito wake ulianza lini?
Wito wa mchungaji Christopher ulianza mwaka 2003. Lakini kabla ya huo wito, yeye alikuwa na mpango wa kwenda Uingereza. Maana alikuwa na rafiki yake huko alikuwa anaitwa Nelson Chengula.
Okay.
Kwa hiyo Nelson Chengula yeye alitangulia kwenda kule, wakawa wanawasiliana, akawa amemfanyia mpango kwamba na wewe uje huku.
Alitangulia. Uje huku.
Basi akawa na shauku kweli ya kwenda huko. Lakini wakati anaendelea kufuatilia mambo ya visa na jinsi gani ya kuondoka, ile siku ya kwenda kupewa majibu ya visa akakuta amenyimwa visa ya kusafiria.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo yani maisha yakabadilika kabisa, yakabadilika kabisa.
Yakabadilika.
Yani nakumbuka siku amerudi, yani hana raha kabisa kwamba sasa inakuwaje, wakati alikuwa na shauku kweli ya kuondoka nchini.
Okay.
Yani hakuwa na mpango kabisa kwamba Tanzania aendelee kuishi Tanzania, hapana, hakuwa nao.
Hakuwa nao. Na wakati huo mlikuwa na watoto wangapi?
Wakati huo ndo nilikuwa na mtoto mmoja Hope.
Opo, okay.
Nilikuwa na Hope, sasa Hope ndo alikuwa ameshazaliwa. Kwa hiyo hakuwa na mpango kabisa wa kuishi Tanzania. Sasa alivyoona mambo ya visa yamegoma, yani hakuelewa kabisa, hakuelewa kabisa. Lakini mimi moyoni, yani nilikuwa na amani. Yaani sikupata shida kwamba eti kwa nini kanyimwa visa.
Kanyimwa ya.
Nilikuwa na amani ya ajabu kweli. Kwa alivyokosa, yani nikaona tu vyote ni sawa tu.
Ni sawa.
Lakini yeye alijisikia vibaya sana. Kwa hiyo baada ya hapo kumbe mchungaji Sawe tayari moyoni mwake alishajua kwamba huyu kijana ana wito. Lakini ile kumwambia acha usiende. Kwa hiyo na yeye nafikiri alikuwa anasubiria tu kwamba kitakachotokea huko ndicho ambacho Bwana alikuwa amekikusudia.
Okay.
Basi baada ya kukosa visa na mizigo zigo yake alikuwa kapanga, ikabidi apangalue, amwambie baba sasa ninaenda chuoni.
Sasa anapomwambia baba au anapokushirikisha wewe kwamba naenda chuoni, ulilipokeaje hilo?
Na mimi kwa sababu ndani ya moyo wangu nilikuwa na amani, nikajua kwamba hiki ndicho Mungu alichokikusudia katika maisha yake.
Kwa sababu kama hilo swala la kwenda Uingereza tulikuwa tunaliombea. Kwa hiyo nilivyoona kwamba limeshindikana, yani nikawa na amani kweli kweli, nikajua hiki ndicho ambacho Mungu amezuia asifanikiwe visa huku ili aende chuoni.
Okay. Maisha yakawaje baada na kabla, baada ya kwenda chuo? Maisha yakawaje? Maana tayari wewe umebaki nyumbani, wewe ndio mama wa kulea familia na pia yamkini wewe ndio mama wa kumtumia sasa baba ambaye yuko chuoni.
Kwa kweli wakati huo nilikuwa nafanya kazi TAG makao makuu. Wakati ule askofu mkuu akiwa Mwenisongole.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa pale nafanya kazi. Maisha hayakuyumba kivile, na kwa vile nilikuwa kwenye kusanyiko la Kinondoni Revival Choir, nashukuru sana lile kusanyiko. Mwalimu Mackenzie na familia yake walitubeba sana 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 sana. Kwa hiyo tulikuwa napata kipato kidogo, lakini nikipata na kingine namtumia mchungaji kule chuoni. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea, sikuteteleka sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Na kundi la Kinondoni Revival Choir kwa kweli walisimama pamoja na sisi sana tu, sana sana. Kwa hiyo sikuona maisha magumu, hapana, hapana. Nilikuwa naamka naenda kazini narudi.
Okay. Na baada ya mchungaji kusoma akamaliza akarudi pale Kinondoni kuwa kama mchungaji msaidizi, ni nafasi zipi alizipitia kabla hajawa mchungaji mpaka kufika hii ngazi kuu ya kitaifa?
Mume wangu kabla hajawa mchungaji, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kwaya ya Kinondoni Revival Choir, mwenyekiti msaidizi. Lakini hapo hapo alikuwa mwenyekiti wa SIZ. Lakini hapo hapo alikuwa shemasi na baadaye akawa mzee wa mtaa msaidizi.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa na vitu vingi, yani alikuwa na huduma nyingi sana. Yani alikuwa ni sio mkaaji, yani sio kijana mzembe mzembe. Na wito wake tulianza kuona kwenye akisimama kuhudumu. Kwa mfano tulikuwa tukienda Kenya na kwaya ya Kinondoni Revival Choir, Mwalimu Mackenzie akipewa kuhubiri, anampasia hiyo nafasi kwamba kijana wangu atasimama kuhubiri. Na alikuwa akisimama kuhubiri, anahubiri vizuri kweli. Kwa hiyo tukawa tunaona kwamba huyu kijana ana kitu cha tofauti ndani yake.
Hata usijue Kiingereza vizuri, anti ni shangazi yako, yaani unamtongoza dada wa baba yako, una adabu kabisa. Nataka nikwambie jioni leo, ukiokoka utapata tafsiri nzuri hata ya maneno ya Kiingereza ya kwamba kumbe sister ni dada na anti kumbe ni dada yake na baba. O, Yesu atakufundisha. Utakaa utongoze wanawake wa ovyo ovyo, utakaa ulewe pombe, utakaa ufanye usinifu, utakaa haleluya. Vijana tuliookoka, fiesta bye bye, oh bye bye, haleluya. Na ndiposa nawaambia washikaji zangu ya kwamba mmenikosa, akina Fidi Q mmenikosa, Mchizi Mox mmenikosa, Afande Sele umenikosa, Profesa J Kinagatani mpaka chuo kikuu Downtown East kwa machizi wote hapo vipi? Hapo sawa? Mmenikosa, maana usawa upo kwa Yesu wala hauko Mbagala. Mmenikosa akina Joh Makini wa Arusha, wazee wa A-Town, mmenikosa. Akina AY mmenikosa, mmenikosa. Mheshimiwa Temba umenikosa, damu mpaka Moro umenikosa Mheshimiwa Temba. Sasa hivi ni damu mpaka mbinguni, wala sio damu mpaka Moro, ni damu mpaka mbinguni, ni damu mpaka mbinguni. Diamond mzee wa Yongolo, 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 umenikosa, umenikosa mzee wa Yongolo nambari 1, umenikosa, umenikosa, maana mambo yote yako kwa Yesu. Vijana waliookoka wanakuwa kama mimi, nimeulamba utadhani naingia bungeni leo, lakini niko pia furaha, natandika gombo la chuo kama sawa, sema sawa.
Okay. Makongo mlihamia lini?
Makongo tulihamia tarehe 5 mwezi wa 4 2014.
2014. Na ujenzi wa lile kanisa mlianza lini?
Baada ya kufika pale tulikuta msingi.
Sawa.
Tulikuta msingi tukakaa 2014 tukaanza ujenzi 2015.
2015. Mlifanyaje? Kwa sababu nafahamu kwamba nyinyi mlikuwa tayari ni wageni, na ninafahamu kwamba mchungaji anapohamishwa kupelekwa sehemu nyingine, kuja kujenga taswira mpya kutokana na wale ambao wamewakuta inachukua muda. Lakini kwenu nyinyi haikuwa hivyo. Si hilo tu, mtu unapoanza ujenzi, hata naona makanisa mengine yanapojengwa yanachukua muda mrefu sana. Na si muda mrefu sana, wakati mwingine washirika wengi huwa wanahama, wanakimbia. Sasa nyinyi ndio mmehamia, ni wageni, alafu mnaanzisha mtiti mkubwa namna ile, mlifanyaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tulipata kibali kwa watu. Maana kumbuka baada ya kuanza tu kupandisha msingi tukaitisha harambee ya kuchangisha. Na siku hiyo tunakumbuka Mungu alituletea watu wengi sana, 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 sana. Na waliahidi hela nzuri kabisa. Na hiyo hela ndio ilitusaidia tukafika pale tulipo.
Okay, kwa hiyo kumbe mlifanya harambee.
Tulifanya harambee baada ya kupandisha, lakini baada ya kupandisha tofali ndio tukafanya harambee. Watu walikuja kwa wingi na walichangisha hela nzuri kabisa na wakawa waaminifu kweli kwenye kuitoa.
Okay. Okay, ugonjwa wa mchungaji ulianza lini?
Ugonjwa wa mchungaji ulianza tarehe 20 mwezi wa 3 2017.
2017. Na baada ya kupokea taarifa ya ugonjwa wa mchungaji, nyinyi kama nyinyi mlipokeaje?
Kwa kweli haikuwa rahisi kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya, akaambiwa ana vidonda vya tumbo. Baada ya kuambiwa ana vidonda vya tumbo akapewa vidonge vya mwezi mmoja. Akanywa vile vidonge lakini bado akaendelea kujisikia vibaya.
Kujisikia vibaya.
Tukarudi tena, maana tulikuwa tunatibiwa pale kwa Kairuki pale Mikocheni. Akaendelea kujisikia vibaya. Baada ya kujisikia vibaya tukamwambia amemaliza dozi ya mwezi mmoja lakini bado hayuko sawa. Basi daktari yule aliyekuwa anatuhudumia akasema basi itabidi niwapeleke kwa daktari anayeshughulika na mfumo wa njia ya chakula, kwa sababu alikuwa anapata shida kweli ya kumeza. Basi akatupeleka kwa yule daktari akampima. Baadaye akasema ana shida hiyo ambayo akaambiwa na uvimbe, lakini akasema sijajua ni uvimbe wa nini, ikabidi tuchukue sample tukate ili tupeleke tukapime. Kwa hiyo mtarudi baada ya wiki moja.
Okay.
Basi alivyotuambia tu ule uvimbe, mchungaji akasema hii uvimbe, mauvimbe haya yanakuwaga ndani ya mwili haya. Hii akaanza kuwa na wasiwasi. Nikamwambia bwana usiwe na wasiwasi. Kwa nini unaanza kufikiria vitu vingine hivyo? Yaani tayari akakosa raha kweli. Basi tuliambiwa baada ya wiki mbili, lakini baada ya wiki moja daktari akawa ametupigia kwamba majibu yako tayari. Basi nakumbuka sasa hiyo ndo tarehe 20 mwezi wa 3. Tumeenda siku hiyo maana daktari mwenyewe yani nafikiri ilimsumbua kweli, naanzaje kuambia watu kwa sababu tulikuwa tunafahamiana na alijua huyu ni mchungaji.
Okay. Okay.
Basi akatutafutia mahali pazuri kweli pa kukaa, tukakaa. Ndo akaanza bwana, yani akaanzia mbali kweli. Yani sisi tunatamani tusikie ni nini haraka haraka, lakini yeye anaanzia mbali kweli.
Amsikie.
Basi baadaye akawa ametuambia. Baada ya kutuambia kwa kweli hatukulipokea kiurahisi. Yaani tulikuwa tunasubiri tumalize tu na daktari ili tukitoka hapo tumwage machozi yetu ili kile ambacho tunajisikia ndani ya mioyo kitoke.
Kikitoke.
Kwa hiyo tulitoka pale tukaingia kwenye gari tukakaa tukakumbatiana tukaanza kulia. Kwamba hapana Mungu ni nini hiki? Ni kitu gani hiki? Lakini hapo wakati anatuambia hivyo kwamba mchungaji ana kansa, nikasema akawa anatuambia, tukawa tunamuuliza inatokana na nini?
Na nini?
Akasema labda kwenye ukoo. Tukaambia hamna kwenye ukoo ambaye alishawahi kuugua hivyo. Labda ushawahi kufanya kazi kwenye kiwanda cha kinachotoa moshi. Tukasema hamna. Labda ulishavuta sigara, labda ulishakunywa pombe. Vyote hivyo. Kwa hiyo tukaona tu ni ugonjwa tu umezuka uliko.
Umezuka. Okay, na baada ya hapo kuna watu ambao mliwashirikisha pengine waweze kushirikiana nyinyi kuliombea hili swala?
Kwa kweli baada ya hapo sasa tukawa tunatamani tujue hiyo hospitali hivyo vipimo kweli ni sawa au ni nini. Nakumbuka mtu wa kwanza kumwambia mwingine alikuwa ni Dr. Harris.
Okay.
Tukamwambia Dr. Harris kuna vipimo tumevipata, tunatamani Utuangalizie na wewe kama viko sawa. Kwa hiyo tukamtafuta Dr. Harris, akaviangalia naye akasema kwa kweli mchungaji, hii wala huko hamjadanganywa kabisa. Hiki ndicho ambacho kimetokea kwenye mwili wako. Kwa hiyo ikabidi tukubaliane kwamba hatuna jinsi. Hatuna jinsi. Baada ya kuonana na Dr. Harris akasema kwa kweli hii shida hii Muhimbili, tukatamani tuende Muhimbili labda wanaweza tukaanza matibabu. Lakini Dr. Harris akatushauri kwamba kwa kweli mimi kama mna uwezo mjipange tu muende India. Lakini hata daktari wa Mikocheni naye alivyotuambia hivyo, baadaye akasema yani mchungaji, kama mnataka kuanza matibabu ya hii kitu, mimi naomba msiiguse kabisa hapa Tanzania kwetu.
Akawatahadharisha.
Akatahadharisha kabisa akasema ni vizuri kama mnaweza kujipanga mkaenda India, yani mimi nawashauri mfanye hivyo.
Na wakati anawapa hayo majibu hakuambia kwamba ilikuwa iko stage gani?
Alituambia kwamba iko stage 4.
Stage 4 ni stage ya juu au ni stage ya chini? Maana hapo
Yaani hiyo ni stage ya mwisho kabisa ambayo ikitoka hapo inaweza ikasambaa mwili mzima.
okay.
Lakini namshukuru Mungu pamoja na kwamba ilikuwa imefika kwenye hiyo stage, lakini ilikuwa ilishikiliwa pale pale. Kitendo ambacho tulimshukuru Mungu kwamba huenda kwa sababu ilikuwa kwenye mfumo wa njia ya chakula, ingeweza kusambaa kwenye kila eneo, kwenye mapafu, kwenye mfigo, labda kwenye ini, lakini ilishikiliwa pale pale.
Haikuweza kusoma.
Hicho kitu kingine tukaona kwamba huo ni muujiza wetu wa kwanza.
Okay. Baada ya kupewa ushauri kwamba inabidi sasa mjipange kwa ajili ya kwenda India, mlifanyaje? Kwa maana nakumbuka mlihamia hapa, nyumba yenu ilikuwa haijakamilika, na wakati huo huo tayari imeshaanza kujenga kanisa, na hapo hapo limeinuka jambo zito ambalo linahitaji fedha. Mlifanyaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu katika hilo, maana anasema katika kila jaribu nitafanya na mlango wa kutokea. Kwa kweli sisi tuliona huo mlango wa kutokea, kwa sababu baada ya hapo tukawa na huzuni, tukawa na simanzi kubwa kweli kwamba Mungu tunafanyaje? Hatuna hata senti kwenye account, kwa sababu yani sisi tulikuwa tukai na hela kusema kweli. Kila tulichokuwa tunakipata yani kilikuwa ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo ilivyotokea hili jambo, yani tulikuwa tuna hela kabisa, tukamwambia Bwana Yesu tuinulie watu. Tukaingia tu kwenye maombi. Tukamwambia Mungu, umeruhusu hili tutupate, basi tunaomba tuinulie watu watakaosimama pamoja na sisi kwa habari ya hii safari ya kwenda India. Basi nakumbuka siku hiyo mchungaji akampigia rafiki yetu mmoja. Baada ya kumpigia akamweleza, akamwambia naomba account namba yako. Basi akamtumia account namba yake. Kesho yake asubuhi akaturudishia milioni 15.
Milioni 15.
Yaani milioni 15. Yaani baada ya kuzirusha hizo milioni 15 tukaona sasa yani mwanga wa kwenda India umeonekana kabisa.
Aliwakopesha au
Yaani yeye alisema nyinyi tibiweni kwanza. Kwa hiyo yani mpaka leo hata kurudi hazijarudi. Hivyo.
kweli Mungu ana watu, Mungu ana watu wanaoguswa wanapopata au wanaposikia jambo kama ile. Halafu ikawaje?
Basi baada ya hiyo milioni 15, yani hiyo milioni 15 ndio ikafungua milango. Tukawa kila tunamwambia, yani harushi chini ya milioni 2. Anaturushia, yani tukajikuta yani hela imekuja kwa jinsi ya tofauti ya kutosha. Kumbuka hii ilikuwa tarehe 20 tulivyopata taarifa za kwamba kuna tarehe 20 mwezi wa 3. Kwa hiyo mwezi wa 4 tukaanza kufanya maandalizi ya kwenda India. Mwezi wa 5 tukaondoka.
Na huko India mlikuwa na mwenyeji? Maana sijajua kama mchungaji alishawahi kwenda India.
Hapana, Dr. Harris baada ya kumwambia kwamba tunataka sasa tuko tayari kwenda India, akatutafutia hospitali. Kwa hiyo alivyopata ile hospitali akawa anawasiliana na daktari wa kule, akampa namba zake, namba zetu. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana naye. Ile wakati tumeanza safari tunashuka tu airport. Tunakutana nao wakatupokea airport na kutupeleka moja kwa moja hospitali.
Okay. Na India mmeenda mara ngapi?
India tumeenda mara 7.
Mara 7.
Mara 7.
Okay, katika kipindi chote ambacho umekuwepo India, ni kitu gani utakachokumbuka ambacho hakitasaulika katika maisha yako wakati upo India na mume wako?
Kwa kweli wakati tuko India sina kumbukumbu nzuri ya kufurahisha zaidi ya nilikuwa tunaona mateso ya hospitali ni nzuri, lakini kwa habari ya matibabu kwa kweli wako vizuri sana. Yaani wako vizuri. Ukishaenda India na ukaenda na hizi hospitali zetu huku, yani unaweza ukasema jamani, ni vitu viwili tofauti. Kitu ambacho nitakumbuka kwa habari ya India ni ile tu jinsi wanavyojali wagonjwa. Wanavyojali wagonjwa, wanavyowahudumia wagonjwa wao. Japo wako pale kwa ajili ya maslahi, lakini pia kwa upande mwingine jinsi wanavyojali watu, hapana, wanajali watu kwa jinsi ya tofauti sana. Sana sana sana. Pamoja na kwamba gharama ni kubwa, lakini pia kule kumjali mgonjwa ni kukubwa zaidi. Sana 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 sana.
Na mume wako wakati anafanyiwa operation kwa mara ya kwanza ilichukua muda gani?
Wakati mume wangu anafanyia operation kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni masaa 9.
Masaa 9.
Masaa 9.
Ulikuwa katika hali gani?
Kwa kweli siku hiyo nakumbuka hata yani sielewi nilikuwa nimefunga au sijafunga, Kwa sababu nilikaa pale, ni unaomba, maombi yanakatika, unafikia anatoka baada ya masaa 2 atoki, baada ya masaa 3 atoki, baada ya masaa 4. Kwa hiyo nilisubiria, na nakumbuka kuna wapendwa huku Tanzania walikuwa washajua kwamba siku hiyo atafanywa operation. Kwa hiyo wengine nao wakawa wanauliza ametoka. Yaani akiuliza ametoka, natamani yani hiyo simu nisipokee kabisa. Kwa sababu wanaponiuliza ametoka, najua na wenyewe sina majibu. Yaani ukikaa dakika 3 4 mwingine naye anapiga ametoka. Yaani mpaka masaa 9 niko pale nasubiria.
Okay, na hapa nyumbani kwa sababu ulikaa India kwa kipindi kirefu, ni nani alikuwa anakusaidia kutunza familia yako?
Namshukuru Mungu ninaye dada ambaye amenilelea watoto wangu. Nilimpata nikiwa na mwanangu wa kwanza akiwa na miaka 2. Kwa hiyo dada ndiye ambaye amekuwepo kwa muda mrefu, na nikiwa India nilikuwa sina wasiwasi kabisa. Ninajua kila kitu nyumbani kitakuwa sawa.
Huyo dada umekaa naye muda gani?
Huyu dada nimekaa naye muda mrefu, karibia miaka 20 sasa.
Karibia miaka 20.
Kwa sababu alikuja akamkuta mwanangu Hope ambaye sasa ana miaka 19, alimkuta akiwa na miaka 2.
Siri gani ulifanya mpaka ukaweza kukaa naye muda mrefu hivi? Kwa sababu nafahamu mabinti wa wakai. Unashangaa binti ukikaa naye mwaka mmoja unamshukuru Mungu. Wewe miaka 20. Ulifanyaje?
Kwa kweli kwa habari ya huyu binti siwezi hata nikajisifu kwamba nilifanyaje. Nafikiri Mungu tu alinipa, aliona tu kwa habari ya utumishi nilionao anizawadie zawadi ya huyu dada. Kwa sababu yani mimi siwezi nikajisema kwamba mimi ni mzuri sana. Nafikiri Mungu tu aliamua kunitia moyo. Aliona haya mapito yatakayokuja mbele yangu anipe huyu dada. Kwa sababu kwa kweli kama nisingekuwa na dada mzuri ningekuwa na shida kwamba niko India huku nyumbani sina mtu mzuri anayekaa na watoto wangu, ningekuwa napata shida sana. Kwa hiyo nimekaa na huyu dada, kwa kweli amekuwa ni dada wa baraka sana hapa ndani. Sana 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 sana. Yaani siwezi hata yani nakosa hata maneno ya kumuelezea kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kwetu. Huyu dada alikuja baadaye tukakaa naye akanilelea watoto wangu wote. Baadaye akaomba akasome nursing. Basi tukamruhusu kwa sababu mtu mkishakaa naye vizuri, yani anakuwa sehemu ya familia. Basi tukamruhusu akaenda akasoma nursing, tulipata wadada wengi hapo wamepita baada ya huku yeye anasoma, lakini kuna wadada wanakuja wengine mnakaa mwaka mmoja tu anaondoka. Kwa hiyo akaomba kwenda kusoma nursing, akasoma akamaliza. Namshukuru Mungu akapata kazi. Lakini akaendelea kuwa ndugu wa familia kwa sababu tumekaa naye muda mrefu. Alipata kazi hospitali moja huko ya Mbweni. Akafanya kazi huko sikumbuki miaka mingapi, lakini alifanya fanya kule. Baadaye kuna mtu akawa amefungua hospitali Mtwara, kuna eneo moja linaitwa Mtambaswala. Baada ya huyo mtu kufungua hospitali kule, akawa amewaomba kwamba jamani, mimi nimefungua hospitali. Nafikiri walikuwa wanafahamiana pale hospitali. Kwa hiyo akawatoa vijana wengi wengi wakaenda kule Mtambaswala. Miongoni mwao akiwa huyu dada. Kwa hiyo ameenda kule, Yale mategemeo ambayo alitegemea kwamba ningefungua hospitali labda kipato kingekuwa kikubwa, ikawa sivyo. Kwa hiyo alikaa kule kama mwaka mmoja hivi. Yule mwenye hospitali akawa halipi kabisa. Kwa hiyo mambo yakaenda ndivyo sivyo. Sasa yeye kwa sababu ni dada anayejielewa na ni dada anayejituma, akaona baada ya kuendelea kukaa kugombana na huyu mama, basi akatafuta mtaji akafungua duka la dawa kule kule maeneo kule kule. Kwa hiyo akafungua duka la dawa akaendelea kuuza dawa. Baada ya siku kadhaa akapata mchumba. Baada ya kupata mchumba akaja akatushirikisha, tukamwambia basi sisi kwa sababu sisi ni kama wazazi wako, jambo la harusi yako tutalisimamia kila kitu. Tukamfanyia kitchen party. Send off alienda kijijini kwao akafanyiwa, akarudi harusi kafungwa pale kanisani tarehe 17 mwezi wa 12 1900 2017.
Wapi? Makongo?
Makongo juu, hapo hapo na ikafungwa.
Na ikafungwa na mchungaji.
Hakufunga mchungaji. Sasa mchungaji ni kama babake, kwa hiyo tulimuita mchungaji mwingine, mchungaji Charo ndo alikuja kuifunga.
Hongera sana. Na kwa wale ambao wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV, yako mengi ambayo umeyapitia na pengine kupitia ushuhuda huu watajengwa. Unawaambia nini ambao wanapitia changamoto kama hii, japo inaweza isiwe inafanana, lakini wakawa wanapitia changamoto ambayo ni ngumu? Na ninapofahamu ya kwamba mtu anapouguza kwa muda mrefu sana, inawezekana ukawa unauguza ndugu, mzazi, mtoto, mume wako, lakini kuna kuchoka kutokana na hali ambayo unakuwa unaipitia. Wengine wamefikia hata hatua ya kuomba maombi ambayo ni magumu. Unawaambiaje?
Kwa kweli mimi niwatie tu moyo kwamba hatima ya mtu iko mikononi mwa Mungu, na unapouguza au unapopitia katika changamoto mbalimbali za maisha haya, kwa sababu sote tuko duniani na kila mtu ana barabara yake anayoipitia, basi msikate tamaa, yani wala usijisikie vibaya, kwa sababu Mungu ndiye anayetutia nguvu na Mungu ndiye anayejua hatima ya maisha yetu. Basi hatuna sababu ya kukata tamaa. Niwatie tu moyo kwamba endeleeni kumtumaini Mungu, kwamba Mungu yeye ni wa majira na nyakati. Mungu wetu hajawahi kushindwa hata mara moja. Kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwake na uhai wetu uko mikononi mwake. Kwa hiyo tuendelee kumtumaini yeye. Yeye hajawahi kushindwa kabisa. Hajawahi kushindwa.
Ninafahamu ya kwamba wako watu ambao wamekushika mkono, aidha ni katika kukuombea, aidha ni katika kutoa mali zao, na wengine yamkini walifika hapa nyumbani kipindi mchungaji anaumwa. Unawaambia nini tunapokwenda kuhitimisha kipindi chetu?
Kwa kweli sina kitu cha kuwalipa. Lakini huyu Mungu ambaye amesema yeye hubariki, basi ninaomba aamuru kusini, kaskazini, mashariki, magharibi itoe kwa ajili yao. Maana wametubeba kwa kiasi kikubwa sana. Sana sana sana. Yaani tumehisi kupendwa kwa namna tofauti sana. Kwa hiyo ninawaombea tu kwamba Mungu awakumbuke.
Mtazamaji wetu wa NYTV, huyu ni mama mjane, mke wa mchungaji Mlaponi ambaye tumemlaza katika makaburi ya Kinondoni. Na tulikuwa naye hapa tukipata mazungumzo mawili matatu. Naamini ya kwamba wewe ambao umefuatilia, umeona, umetazama, utakuwa umejengwa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Pasco William Nyamuyula, NYTV. Asante.